Watu wengi waishio Uswahilini wanapenda kutumia msemo usemao mambo ni mengi, muda mchache. Sasa kijana mmoja ameua wazazi wake kisa wameingilia mapenzi aliyonayo kwa mrembo wake. Mwanaume mmoja raia wa Marekani, Grant Amato, mwenye umri wa miaka 29, mwenye hisia kali za mapenzi dhidi ya mwanamke aliyemuona mtandaoni aliyefahamika kwa jina moja la Sylvia, amewaua wazazi wake pamoja na kaka yake kwa kile kilichodaiwa kuwa kuingilia kati ya mapenzi yake na mpenzi wake aliyemuona mtandaoni. Wawili hao hawakuwahi kukutana bali walikuwa wakiwasiliana kupitia mtandao wa Twitter na Skype, ambapo kijana huyo alimlaghai mrembo huyo kwa kujifanya ana uwezo mkubwa wa kifedha, huku kiuhalisia alikuwa akiishi katika nyumba ndogo ya wazazi wake. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na polisi mjini humo, familia ya Grant ilibaini kijana wao aliiba pesa za mkopo uliochukuliwa na wazazi wake kiasi cha dola za Kimarekani 150,000. Na mara baada ya wazazi kugundua hilo, walimlazimisha kijana wao amwambie ukweli Sylvia juu ya hali yake ya kipato, ambapo mwenyewe alidai jambo hilo ilikuwa ni udhalilishaji kwake. Na siku ya tukio kijana huyo alianza kwa kumuua mama yake mzazi Margaret ambaye ana umri wa miaka 61, kisha alimuua baba yake Chad mwenye umri wa miaka 59, na hatimaye alimaliza kwa kufanya mauaji ya kaka yake Cody mwenye umri wa miaka 30. Hakika ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.